Tunafikia malengo yetu. Hii ni kauli ya rais wa nchi ya Ukraine Volodymyr Zelensky kufuatia walichokifanya au shambulizi ambalo wamechukua eneo la Urusi la huko magharibi mwa nchi ya Urusi katika mkoa wa Kursk ambako wamechukua sasa tunasema ule mji wa Sudzha. Sasa wao wamesema kwamba wanafikia malengo yao, ambapo lengo lao Rais Zelensky sasa ni rasmi amesema kwamba wao wanataka watengeneze buffer zone au waweze kutengeneza sehemu ya umbali ambayo wao hawawezi kushambuliwa, yani waweze kuyasukuma majeshi ya Urusi mbali. Hivyo ndivyo alivyosema, ambapo sasa hayo ameyasema wiki hii. Lakini mbali na hivyo, kikubwa pia ambacho tumekiona pia ni hivyo ambavyo tunaona mashambulizi ya Ukraine ambako wameteketeza mpaka sasa hivi daraja la tatu kwenye mto huo wa Seim, ambao lengo ni kwamba waweze kuzuia sasa majeshi zaidi kuweza kuvuka mto kutoka kule upande wa kusini mwa Urusi, kutoka kaskazini kule pamoja na kutoka tunasema mashariki zaidi, na kuweza kuja sasa huku kuweza kuyapa msaada majeshi yaliyopo. Kwa hiyo lengo ni kuweza sasa kuweza kuathiri uwezo wa Urusi kuweza kuja kusaidia majeshi haya ambayo yako upande wa pili mwa mto. Kwa hiyo wameathiri, wameweza walivunja daraja lile la kwanza, lakini sasa wamevunja na jingine la pili na la tatu ambalo yote yanavuka kwenye mto huu ambao ni mto wa muhimu sana unaozunguruka sasa eneo la Kursk, ambayo eneo hili la Kursk limezungukwa lote na mto huu ambao ni mkubwa sana ambao unaingia mpaka kwenye eneo la Sumy la Ukraine.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.